Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Leo tuna matangazo 10 ya ndoa ambayo mara manne kwa mara ya kwanza, manne kwa mara ya pili na mawili kwa mara ya tatu na ya mwisho, na yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya Pastor Thomas Safari Zakaria na dada Penina Mwae Nyange. Ndugu anaishi Njoro ya Juu Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Bamba katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Zakaria Gona na mama yake ni marehemu Rachel Kademu ya aliyekuwa mkazi wa Mwareni Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Njoro ya Juu Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Talio Sagala katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni marehemu Albert Nyange Myoga na mama yake ni marehemu Jennifer Nzige Mwajumwa aliyekuwa mkazi wa Talio Sagala. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Mariakani. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Michael Mongela Mutua na dada Faith Umazi Mwangolo. Ndugu anaishi Mshomoroni Kisauni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Kibwezi katika gatuzi la Makueni. Baba yake ni Mutua Kiema Musilu na mama yake ni marehemu Jacqueline Syombua Mutuku aliyekuwa mkazi wa Mshomoroni Kisauni katika gatuzi la Mombasa. Dada anaishi Mtongwe Likoni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Wimbini Mtongwe katika gatuzi la Mombasa. Baba yake ni Samuel Mwangolo Shikope na mama yake ni Naomi Dzame Masha wa Mtongwe katika gatuzi la Mombasa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la VOK Mombasa. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Dickson Sadiki Kahindi na dada Purity Pendo Kazungu. Ndugu anaishi Dabaso katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Dabaso katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Julius Kahindi John na mama yake ni Kadzo Ali wa Timboni Dabaso katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Kanyumbuni Marafa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Viriko Marafa katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Kazungu Kiponda Mwavuo na mama yake ni Margaret Furaha Ngala wa Kanyumbuni Marafa katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Marafa. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Emmanuel Mgutu Makuto na dada Masi Umazi Mangale. Ndugu anaishi Makamini katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Makamini katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Johnson Makuto Mwero na mama yake ni marehemu Asha Umazi Barabara. Alikuwa mkazi wa Makamini katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Ukunda katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Mwatate katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Pastor Johnson Mangale Ngati na mama yake ni Florence Kadzo Mwarabu wa Lungalunga katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Makamini. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 Mwaka wa 2025. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu James Mtawali Mnyapara na dada Beatrice Rehema Jafet. Ndugu anaishi GIS katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kaguguta GIS katika gatuzi la Kilifi. Baba yake anaitwa Mnyapara Ngoa Mwaringa na mama yake anaitwa Jumwa Mnyapara Ngoa, Kaguguta GIS katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Witu katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa Mapunga katika gatuzi la Lamu. Baba yake anaitwa Jafet Kazungu Kitao na mama yake ni marehemu Filista Mweni Muramba aliyekuwa mkazi wa Mapunga katika gatuzi la Lamu. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Bomani Malindi. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joseph Mwangi Maina na dada Neema na Simiyu Anzelimo. Ndugu anaishi Kitengela katika gatuzi la Kajiado. Alizaliwa Nyahururu katika gatuzi la Laikipia. Baba yake anaitwa Joel Maina Muraguri na mama yake anaitwa Mary Wanjiru Maina wa Nyahururu katika gatuzi la Laikipia. Dada anaishi Syokimau katika gatuzi la Machakos. Alizaliwa Kamoi katika gatuzi la Trans Nzoia. Baba yake ni marehemu Pastor Anzelimo Okisai Maruti na mama yake anaitwa Sifrima Nekesa Anzelimo wa Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Athi River. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Yusuf Mazuri Hassan na dada Zipora Karembo Mbogo. Ndugu anaishi Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Hassan Athman na mama yake ni Rosemary Machele wa Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Umoja Nairobi katika gatuzi la Nairobi. Alizaliwa Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Pastor Daniel Mbogo Kalume na mama yake ni marehemu Margaret Kahonzi Karisa aliyekuwa mkazi wa Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mtwapa. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joshua Gereza Mdoe na dada Filidia Wambuga Kisombe. Ndugu anaishi Kwale katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Chigutu Samburu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Mdoe Nyanje Mutsimba na mama yake anaitwa Esther Chizi Mdoe wa Chigutu Samburu katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Migadini katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Ndome katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni marehemu Benson Kisombe Shagala na mama yake anaitwa Winnie Kigenda Wambuga wa Migadini Changamwe katika gatuzi la Mombasa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Mariakani. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Moses Ndegwa Baya na dada Clara Kabibi Charo. Ndugu anaishi Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Marungu katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Jackson Baya Nzuga Na mama yake ni Grace Uchingala wa Marungu katika gatuzi la Taita Taveta. Dada anaishi Mwandaza Kaloleni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Majajani Kauma katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Erastus Charo Misanze na mama yake ni Janet Ngala Kashuru wa Mwandaza Kaloleni katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Marungu. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joseph Mangi ya na dada Salome Murunde Okenye. Ndugu anaishi Weighbridge Mitangoni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Weighbridge Mitangoni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Pastor Daniel Chengo ya na mama yake ni Rhoda Kaiza Hare wa Weighbridge Mitangoni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Watamu katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kilindini katika gatuzi la Mombasa. Baba yake ni Michael Mbasa Okenye na mama yake ni Grace Manga Mombo wa Aldina Jomvu katika gatuzi la Mombasa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Mariakani. Na tuko na kadi ya mwaliko na inasomeka kama ifuatavyo. The family of Pastor Daniel Chengoya and Michael Mbasa cordially invite you, Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, to witness the union of Joseph Mangi and Salome Murunde to be held on 9th August 2025 right here at Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church headquarters, and thereafter a reception at Weighbridge. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi 10, tunaomba kwamba neno au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu ili hao maharusi wapate kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao mapya wanayoyaendea. Amen. Amen.